Baada ya viongozi wanaowania kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga kupigwa msasa na jopo lililotengewa jukumu hilo, sasa wafuasi wa mrengo huo wataendelea kungoja zaidi.
It's nothing to do with authorization. It's just to give our candidate the opportunity to name.
Hii ni baada ya jopo la Noah Wekesa kuweka wazi kuwa watu watatu walifuzu, ila kinara wa muungano huo Raila Odinga ndiye atakayetangazwa waliofuzu na atakayekuwa mgombea mwenza.
We really hoped that he'll be here today. And that's why I told you yesterday that he'll be here. But his trip at the course has been extended. He's right there. And I'm sorry he has to give the names.
Kulingana na jopo la Wekesa, lilikuwa linaangazia vigezo vya iwapo mmoja ana uwezo wa kushirikiana na Raila Odinga vyema iwapo watapata nafasi ya kuongoza taifa, uelewa wa serikali na katiba, haya yote yakiwa baadhi ya vigezo hitajika.
Personality of the candidates, political acumen, compatibility, and loyalty, including strategic significance and the fight against corruption, among others.
Kukosekana kwa seneta wa Kitui Enoch Wambua kumeibua maswali chungu nzima. Noah Wekesa alipoulizwa na wanahabari aliko Wambua alisema ana kampeni kwani anawania wadhifa wa useneta, jambo ambalo linaashiria kuwepo na kutoelewana baina ya wanajopo, ikitazamiwa kuwa Seneta Wambua alinukuliwa akisema iwapo Kalonzo hatapata nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa Raila, watawashawishi wanaowaunga mkono kutompa kura Odinga.
Senator Wambua has been with us right through up to yesterday. He's also a candidate and he's out there campaigning.
So is he?
He has been with us right from the beginning up to the end.
Hata baada ya majina ya Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Peter Kenneth kukisiwa kuwa walifuzu, jopo hilo limedinda kuzungumzia hayo na kusema madai yale hayana msingi.
I'm sorry he has to give the names.